Mtazamaji, hatimaye meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Mohamed Hussein Shabalala akiwa na jezi yake nyumba nambari 15 na akiandika ujumbe kama ifuatavyo. Anasema, tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein Shabalala. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Shabalala kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Shabalala. Kwenye hili agano sio Simba, sio Shabalala ambaye amepata hasara. Kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu, lengo lao kuonesha kuwa Simba tumekosea. Pili, kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutufitinisha sisi na Shabalala pamoja na mashabiki wetu wa Simba. Ukweli ni kwamba tumempoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana na mchezaji wetu kipenzi zaidi. Miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye alikuwa nahodha alimaliza mkataba, viongozi wakaona taabu kumwachia kutokana na heshima yake kumwongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuata, miaka yote miwili alikaa benchi, na kama itoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaenda kuifundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Hayo yote yaliyotokea kwa sababu hatukutaka kupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani. Wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Shabalala au zaidi ya Shabalala. Na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yalishafanyika muda mrefu. Kila laheri Captain Mohamed Hussein Shabalala, Mungu akusimamie. Sisi wana Simba tunakupenda sana. Wana Simba tunasonga mbele mpaka tuko salama, kwa sababu hakuna kinachotokea bahati mbaya. Lakini baada ya kuandika na kumposti Shabalala, mchambuzi kutoka kituo cha Wasafi George Job, yeye akaja na andiko katika akaunti ya Ahmed Ally akisema kuwa kuna hoja ya msingi sana umeiongea hapo. Anguko la Simba lilianzia kuto kuona au kujua muda sahihi wa kuachana na baadhi ya wachezaji waliokuwa muhimu kwenye kikosi, mkaongezea mikataba na walipofika wakiwa ndani ya mikataba ikawa shida kwa timu. 90% ya wale wachezaji ilikuwa ni ubishi wenu tu, kwa sababu dalili zote zilionekana kukosa michezo kadhaa ya ligi kwa majeraha ya kujirudia na kupungua kwa kasi na nguvu zao kwa sababu ya umri. Sina hakika kama hii sababu ina apply kwa Shabalala. Kwa miaka kadhaa Shabalala ndio mchezaji alitumikia michezo mingi bila kukosa. Shaba amekuwa miongoni mwa wachezaji wenu bora zaidi kwa misimu zaidi ya 6 mpaka 7 mfululizo. Hata kwa msimu ulioisha ni miongoni mwa wachezaji wenu bora kabisa. Ndio mpira, lakini mambo kama haya hutokea muda mwingine. Lakini huyu mwingine anasema slogan ya Engineer Hersi ni kujenga Yanga bila kusahau kubomoa Simba. Lakini huyu mwingine anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyo wasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Eliona bora ashushe dua kwenye peji hii ya Instagram ya Ahmed Ally, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Lakini wewe pia una nafasi nzuri zaidi ya kutuma comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe na kucomment. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, Raisi Onyakyusa TZ Tanzania. Taendelea kupatia update story zote.